Bado tunacheza draft la kupanga serikali na ndivyo inavyotakiwa, sababu maendeleo ni adjustments. Ukiona mambo yanakwama hapa, una adjust hapa, unakwenda mpaka unapata line iliyokaa sawa sawa. Kwa hiyo bado tutaendelea kufanya hivyo mpaka tupate line iliyokaa sawa sawa katika kila sekta. Tumefanya teuzi hizi ndogo TAMISEMI, Mativila. Mativila alifanya kazi nzuri sana sana TANROADS, na nikaona nimpandishe sasa awe naibu katibu mkuu TAMISEMI akashughulike na miundombinu. TAMISEMI ni dude kubwa sana, lakini watu ni wachache. Waziri, naibu waziri, katibu mkuu, nadhani manaibu waziri wawili, katibu mkuu, manaibu, lakini kisekta hawajaenea. Sasa mwanzo tulifanya adjustment, tukaweka naibu katibu mkuu anayekwenda kushughulika na mambo ya TAMISEMI yenyewe, administration ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, nani wote wale waliokuweko kule na coordination yao na jinsi kazi inavyofanyika, sababu waliokuweko pale walikuwa purely health na elimu. Kwa hiyo eneo lile likawa tupu. Lakini TAMISEMI hii sasa ina TARURA, lakini hata TANROADS wanafanya kazi maeneo hayo hayo kwa TAMISEMI. TAMISEMI hii tunajenga mashule mengi mno, tunajenga vituo vya afya vingi mno. Lazima tuwe na mtu responsible wa miundombinu. Sasa nikaisi Engineer Mativila anakwenda kutufaa huko, atakwenda kusimamia miundombinu yote itakayojengwa nchi hii ndani ya TAMISEMI. Wapi pako sawa, wapi pana upungufu gani, wapi kuna nini, wapi mainjinia hawajakaa sawa, wapi kuna kasoro hizi, atakwenda kutushughulikia hilo na kuhakikisha miundombinu inayojengwa huko ni miundombinu ya thamani ya pesa tunazozipeleka. Pesa nyingi zinakwenda huko, hazina usimamizi mzuri. Injinia Mativila utakwenda kusimamia hilo. Kamishna wa Kuliamba, umekwenda utalii na maliasili. Sababu ni moja tu, kuna jeshi usu, na kila siku tunasikia kesi za jeshi usu, mara wameingiza nani, mara wameuana, mara wameuliwa wenyewe, mara sijui hifadhi imefanyaje. Kuna mambo mengi sana huko ya jeshi usu. Sasa wewe ni mwanajeshi mwenzao, nenda kasimamie nidhamu ya jeshi usu. Hiyo ndio kazi yako specifically, kusimamia hifadhi zetu na majeshi yetu, lile jeshi letu linavyokwenda kuzisimamia hifadhi zetu. Kwa hiyo hiyo ndio kazi yako mahsusi, plus atakazokupangia waziri wako au katibu mkuu wako. Mabalozi, asante sana. Mabalozi, nianze na katibu mkuu kiongozi. Unajua katibu mkuu kiongozi ni msaidizi wa karibu zaidi na rais. Sasa kuna nyakati rais anazongwa na kazi nyingi, na kuna wageni wanaotaka kumuona rais ambao mtu asiye hadhi ya ubalozi wanakuwa wanyonge kumuona. Kwa hiyo tumempa hadhi ya ubalozi katibu mkuu kiongozi ili apate sasa upeo mpana wa kufanya kazi zake, akutane na wengi zaidi, anipunguzie mimi mzigo huku, sababu sasa hivi nikitoka kuna wageni wananisubiri. Sasa yeye angekuwa na ule uzito, ningewaambia wapelekeni kwa katibu mkuu kiongozi. Kwa hiyo tumempa hadhi hiyo ili aweze kufanya hiyo kazi, lakini huwezi kujua huko mbele. Lakini pia kuna mabalozi wawili ambao nimewateua ndani ya ofisi yangu OBR. Salim sasa hivi ni mshauri wa siasa, ni msaidizi wa rais mambo ya siasa, kisaidiana na wenziwe wawili. Tumempa ubalozi kwa sababu mambo ya siasa hayako tu kwenye vyama, lakini mambo ya siasa hata balozi zetu zilioko hapa. Kuna mambo yanaitwa political dialogue ambayo mambo ya nje huwa wanafanya. Kwa hiyo tungependa sana wanapofanya hivyo Salim awe anashiriki kule, Ili ofisi yangu hiyo imeshiriki direct kwenye political dialogue na tujue kimesemwa nini, kuna kitu gani tuchukue hatua haraka na mambo kama hayo. Kwa maana hiyo Salim tumempa ubalozi ili afanye vile, lakini na yeye huwezi kujua mbele huko tunaweza tukamtafutia kituo naye akaenda akasaidia kituoni. Baada ya kusema hayo, niwapongeze mlioteuliwa, niwape pole pia kwa kazi nzito, lakini nendeni kafanyeni kazi. Mawaziri wamekuja kuwapokea na makatibu wakuu wenu wako hapo, nawatakia kazi njema. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, kazi.
WSTV. Hii bwana, hii mtaa umenoga, umenoga kinoma yani. Tupo kuletea taarifa mpya na taarifa za kiganja zaidi. Zama ndani hapo, bonyeza alama ya kengele, subscribe, uwe mwanafamilia na uweze kujipatia kila taarifa mpya na matukio kibao na chochote kile ambacho kinachojiri ndani ya mitaa kwa ukaribu zaidi. Unachaji kwa mfano.